Matokeo ya kura hii ya urais.
Naam, Alimanzu, takriban maeneo mabunge 4 yameweza kutangazwa matokeo, na kama nilivyokuwa tumetoa taarifa pale awali hasa kuhusiana na maeneo bunge ambayo yaliweza kutoa idadi kamili ya wapigaji kura ambao waliweza kujitokeza. Na cha msingi, hivi karibuni tumeona kwamba eneo bunge la Ainabkoi, kama nitaweza kuisoma tu kidogo, Rais Uhuru Kenyatta aliweza kupata kura 35,920, naye kiongozi wa NASA Raila Odinga akazoa alama 222, Aukot akapata 122, Dida akapata 64, Jirongo akapata kura 17, Kaluvu akapata kura 31, Mwaura kura 7 na Joe Nyaga kura 23. Kura ambazo zilikataliwa ilikuwa 186 na asilimia ama kiwango cha wapigaji kura ambao waliweza kujitokeza ni 66.8, hivyo kwa ikawa tu asilimia 67. Na ndio maana labda wabunge pamoja na gavana wa kaunti ya Uasin Gishu wamekuwa na kikao muda mchache tu ambao umepita hapa kuondoa ile dhana kwamba eneo la North Rift kumekuwa na uchache wa wapigaji kura, licha ya kaunti kama Elgeyo Marakwet kuweza kushuhudia labda mvua ambayo iliweza kunyesha hapo jana. Wamekuja kutetea vikali, wamesema kwamba ile idadi ambayo Rais Uhuru Kenyatta amepata ni kiwango ambacho kwao inaridhisha. Moja kwa moja nitazungumza na mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi, labda ataweze kutueleza. Kumekuwa na hiyo dhana kwamba eneo bunge lako Kapsaret kidogo imekuwa na uchache ikilinganishwa na Agosti 8. Je, wewe kama mbunge wa eneo hilo unasemaje kuhusiana na hilo?
Asante sana Elvi. Kwanza nataka niseme mimi nikiwa kiongozi wa hapa hii kaunti yetu ama kiongozi wa Kapsaret, nashukuru sana kwa sababu kwanza zile kura zilipigwa jana Elvis, kama kwangu ilipigwa kura 36,000. 36 ukiongezea 19 yenye haikupigwa kwa upande wa wale wapiga kura wa NASA. Ukichunguza, mimi nataka niseme kura zetu zote ni kama zilipigwa, kwa sababu ukiongezea zile hazikupigwa na zile zimepigwa itafika ile percentage ya tarehe 8 mwezi wa 8. Ya pili, mimi nataka nishukuru kwanza, niseme natoa shukurani kama kiongozi wa hapa kwa sababu wale walielezwa wasipige kura, nataka niwashukuru sana kwa sababu walifanya ile inaitwa demokrasia kwa njia mzuri. Hawakutoka kwa manyumba zao, hakuna fujo yoyote. Hata wakati ile ya maandamano, hii kaunti ilikuwa imenyamaza. Kama uko na kama kulikuwa na maandamano ya NASA ama ni nini ilikuwa inaendelea. Mimi nataka nishukuru kwanza wakaaji wa hapa, lugha zote wenye wako hapa, kwa sababu kitu ya kwanza ni amani. Ya pili, nataka niseme nashukuru wenye walipiga kura kwa sababu walipiga kwa amani. Kaunti yetu imerudi kama kawaida. Ukizunguka hii town, biashara inafanyika kama kawaida sasa. Tuko na Wajaluo hapa, tuko na Wakisii, tuko na kila mtu mwenye alipiga kura na mwenye hakupiga kura. Sisi ni jamii moja sasa, kwa sababu kitu ya muhimu ni amani. Nataka niseme ya kwamba sisi kama wanasiasa imefika mahali sasa lazima tuambiane ukweli, Elvis, kwa sababu wakati Maraga alisema turudie kura hii, na mimi nataka nishukuru pia hata Maraga mwenyewe kwa sababu alipiga kura jana. Alionyesha kwamba kumbe alikuwa anamaanisha kura irudiwe, hata yeye alipiga kura. Haijalishi alipiga wapi, lakini inamaanisha hata yeye ni kiongozi na alionyesha Wakenya wengine wale wote, yeye ndiye alisema kura irudiwe na akapiga kura. Mimi nataka tu niseme jambo moja kwa sababu nilisikitika juzi kidogo kuona kiongozi wa NASA anasema sijui wanataka kuanza sijui movement, resistant movement, sijui what. Mimi nataka niseme kutoka kaunti hii 2007 2008 hii kaunti ndio iliona maneno mengi sana, kwa sababu sisi tulipiga kura wakati wa ODM, tukafunga barabara, tukafanya yenye ilifanyika yote. Mwisho kiongozi wetu alipelekwa kule Hague, hatukuna faida yote tulipata. Sisi kama viongozi wa bonde la Ufa ama viongozi hiyo ya hii kaunti, tunataka tuseme hivi kwa wakaaji wa kaunti hii. Mimi Elvis ninaongoza Wajaluo hapa kwangu zaidi ya 10,000 hapa kwangu, na kura iliyopita walinipigia kura kwa sababu mimi sina ukabila. Mimi nataka nisisitishe kwamba kaunti hii yetu ya Uasin Gishu, nataka niombe kila mtu, jamii yote, tuendelee na biashara, tuanze kazi, na tunataka tuambie mzee wetu Raila Odinga, my friend, Ulisema hutaki kura, ulisema kwanza kura irudiwe, ikafika tena mahali ukasema hautaingia kwa hiyo kura. Hii maneno ya movement yenye anasema usinunue ama usinunue mafuta hapa, usikule hii, usifanye ile. Mimi nataka nimwambie wazi ya kwamba sisi hatutaki utata yote na jamii ya Wajaluo. Tunapeleka maziwa kule, tunapeleka mboga kule, tunatoa samaki kule. Sisi tunataka Kenya hii iendelee. Na ya mwisho nataka nimwambie rais penye hako, imefika wakati sasa ni lazima uchukue hatua kama Mkenya na uhakikishe ya kwamba hakuna Mkenya pia atawawa kwa sababu ya maneno ya kura hii. Hii kura imekorogwa, imekorogwa, sasa tunaona inaelekea barabara nyingine yenye sisi hatutaki. Na sisi tunataka tuseme kutoka hapa kama viongozi, imefika wakati ya kusema tuachane na upusi. Tuchukue nchi yetu, tujue nchi yetu ni kubwa kushinda sisi, na tuhakikisha kwamba wananchi wanapelekwa.